Kama ndo kwanza unajiunga na chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League msimu 2024-25 umetamatika rasmi na kushuhudia Dar es Salaam Young Africa kitawazwa mabingwa mara ya nne mfululizo. Dar es Salaam Young Africa wameubeba ubingwa huu wa NBC Premier League tangu kuanzishwa kwao kwa mara ya nne mfululizo, hali ambayo inazidi kupeleka utata kwa wasimu wao wakubwa Simba Sports Club ambao kila kukicha wanazidi kuambulia patupu. Ndani ya misimu minne yote wameambulia patupu pasina kikombe chochote mbele ya watani wao Dar es Salaam Young Africa. Msimu ambao ulikuwa na joto na la kupanda na kushuka katika vipindi viwili tofauti, vipindi ambavyo walipokezana watani wawili wa jadi Simba na Yanga wote kwa pamoja, kila mmoja akiongoza nafasi ya pale juu katika kilele cha msimamo mara kadhaa, Simba akimpisha Yanga, Yanga akimpisha Simba, tofauti ikiwa ni alama moja, hali ambayo imekwenda mpaka mwisho wa msimu na Dar es Salaam Young Africa kutawazwa mabingwa kwa kumfunga Simba Sports Club kwa mabao 2-0. Tofauti ya msimu huu ni ya alama 4, ambapo msimu uliopita Yanga walitangaza ubingwa mapema kabla ya kuwa na michezo mingine hawajacheza. Simba Sports Club ya msimu huu imejitahidi kadri iwezavyo kupushi mpaka dakika ya mwisho kwenda kupambana na Yanga mpaka hatua ya mwisho. Dar es Salaam wanatawazwa kuwa mabingwa kwa kupitia mchezo ambao ulikuwa ni kama fainali kati ya Simba na Yanga. Hii imeleta changamoto kuelekea msimu unaokuja wa 2025-26. Simba wanapaswa kuboresha kidogo tu ili kwenda kupambana na Yanga na hatimaye kutawaza kuwa mabingwa. Msimu huu 2024-25 ambao Dar es Salaam Young Africa wameuchukua, mashabiki wao wengi wataamini na kwenda kuupongeza uongozi wao kwa juhudi kubwa ambazo wameonyesha na kuzifanya kadri kila siku inavyokucha. Dar es Salaam Young Africa, rais wao Engineer Hersi Said, mtu wa kupambana kadri awezavyo ili kuhakikisha analeta furaha na mafanikio ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Msimu ambao GSM Said Gharib Mohamed amepambana kadri awezavyo kupeleka kile ambacho kinahitajika katika kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africa ili kufanikisha malengo ambayo wamejiwekea katika msimu huu wa 2024-25. Pongezi zitakwenda kwa wachezaji ambao wamepambana kadri wawezavyo kwa tone na damu na jasho pamoja na juhudi kubwa ambazo wamezionyesha nje ya uwanja. Wengi wakiajiri trainer maalum kwa ajili ya kuwa traini kadri wawezavyo pindi wanapokuwa nje ya programu za mwalimu wa kikosi hicho. Wengi watampongeza Miloud Hamdi mara baada ya kukichukua kikosi hicho, ameshinda mfululizo pasi na kupoteza. Furaha na za mashabiki zote zitaendea, pongezi zote zitakwenda kwa uongozi pamoja na wachezaji ambao wamejituma toka mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu bila kukata tamaa mpaka kufikia mafanikio hayo. Yanga kuelekea mwisho wa msimu 2024-25, kabatini kwao wamekusanya makombe matano ndani ya msimu uliokuwa bora kabisa kuwahi kutokea katika maisha na historia ya soka ya klabu ya soka ya Yanga tangu kuanzishwa kwake. Pongezi zitakwenda kwa mashabiki ambao walijitokeza kwa hali na mali kwenda kuisapoti timu yao. Wote wataamini ya kuwa juhudi hizi walizozifanya zilistahili pongezi mpaka kufikia mwisho wa msimu kunyanyua makwapa mara tano. Pongezi zitakwenda kwa baadhi ya kamati ambazo ziliungana na Dar es Salaam Young Africa ili kufanikisha juhudi pamoja na upambanaji wa klabu mpaka kufikia malengo ambayo wako nayo. Ila jicho langu lilitua pale kwa mtu mmoja katika klabu ya soka ya Yanga, mpambanaji asiyechoka, hakujali lili wala lile, hakutamani hata kufunga jicho ili kuona Dar es Salaam Young Africa inafikia matumaini yale ambayo wamejiwekea. Vikwazo vilikuwa ni vingi katika safari 2024-25, lakini kijana huyu alijitoa kwa hali na mali, uhai na maisha yake aliyaweka rehani ili mradi Dar es Salaam Young Africa iweze kufanikiwa na kufika hapa ilipo hivi sasa. Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa Dar es Salaam Young Africa, alijitoa kwa mwili, akili pamoja na roho yake ili mradi Dar es Salaam Young Africa Ifikie hapa ilipokuwa hivi sasa. Ali Shaban Kamwe alikuwa yupo tayari kufungiwa na mamlaka za soka za Tanzania TFF ili mradi tu Yanga ifanikiwe kwa kile anachokiamini ya kuwa timu bora walikuwa nayo, ila sababu za nje ya uwanja zilikuwa zikiwakwamisha mara kwa mara kuelekea matokeo ya pointi 3 uwanjani. Ali Shaban Kamwe alikuwa tayari kugombana na kupambana na kila ambaye alionekana kukwamisha juhudi za Dar es Salaam Yanga Afrika nje ya uwanja pamoja na ndani ya uwanja. Ali Shaban Kamwe alitoka hadharani katika peji zake za Instagram na kuwalaumu wazi wazi marefa wanaochezesha ligi Tanzania bara, akiwaambia marefa, jitahidini kuwashusha makolo mgongoni, hali iliyozua taharuki katika chama cha mpira wa Tanzania TFF na kuhitaji kumfungia kijana huyo kujihusisha na soka. Kilichomuokoa kitu kimoja pekee, neno makolo. Walishindwa kuelewa anaizungumzia timu gani, hali iliyompelekea kupigwa faini ya shilingi milioni 2 kama adhabu kwa kile alichokiongea. Ilionekana kuhatarisha usalama na afya ya michezo. Ali Shaban Kamwe hakuishia hapo. Kijana alikwenda mbali pale Tabora hakuhakikisha Dar es Salaam Yanga Afrika inapata matokeo ya pointi 3 uwanjani pamoja na nje ya uwanja. Alikuwa tayari kupambana na mkuu wa mkoa wa Tabora kwa kurushiana maneno pamoja na vitu ambavyo vilionekana kuwa kiashiria cha ukosefu wa nidhamu kwake. Hiyo yote ni kuipigania Dar es Salaam Yanga Afrika nje ya uwanja pamoja na ndani ya uwanja ili ipate matokeo. Ali Shaban Kamwe Tabora alilazwa kituoni mpaka asubuhi, hali iliyopelekea taharuki kwa wapenzi wa soka Tanzania pamoja na klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Hakuchoka, hakukata tamaa. Hiyo yote ilikuwa ni katika upambanaji wa kuhakikisha timu yake inapata matokeo ya pointi 3 kutokana na dharau na kejeli za matusi za msemaji wa Tabora United ambaye alikuwa akisakama Dar es Salaam Yanga Afrika mara baada ya kuwafunga goli 3-0 pale Chamazi. Dar es Salaam Yanga Afrika, msemaji wa Tabora Christina Mwagala alikuwa na maneno ya shombo yaliyovuka mipaka kuelekea katika mchezo wao wa marudiano, akiungana pamoja na mkuu wa mkoa wa Tabora, hali ambayo ilimfanya Ali Shaban Kamwe kusimama imara kupambania haki yao mpaka tone la mwisho. Alilazwa mahabusu, kesho yake alitolewa kwa dhamana, hali iliyopelekea Ali Shaban Kamwe kutokukata tamaa na kuzidisha juhudi. Akaja na mashati day, hali iliyopelekea watu kuona ni dhihaka kuelekea kwa mkuu wa mkoa wa Tabora ambaye anapenda sana kuvaa mashati. Ali Shaban Kamwe kulazwa kwake kituoni ilikuwa ni kama hamasa kwa upande wake, na hakukata tamaa, alizidisha nguvu kadri awezavyo na kupambana na watu wote ambao walikuwa nyuma ya pazia kuhakikisha Dar es Salaam Yanga Afrika inakwama. Ali Shaban Kamwe kuelekea sakata la dabi ya tarehe 8 alisimama kidete na mamlaka zote za soka nchini ikiwemo bodi ya ligi, bodi ya marefa pamoja na TFF. Hakusita kuongea kile kilichopo moyoni mwake. Uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika ulimtuma kuwasilisha hoja zao, lakini kuna maneno alikuwa akiyatoa katika moyo wake kwa uchungu na jazba kubwa, hali ambayo ilizua taharuki na baadhi ya wapenda soka wengi walijua Shaban Kamwe atafungiwa kujihusisha na mpira kama ilivyokuwa kwa Haji Sunday Manara, lakini kijana hakuogopa wala kukata tamaa. Aliamua kutoka hadharani na kutamba na kusema kama kuna mwanaume yoyote ambaye anaweza kuishusha Yanga daraja au kukata pointi yoyote ambaye tumeipigania kwa jasho na damu, basi na asubutu kufanya hivyo, atauona moto wa wananchi mahali ambapo upo. Ali Shaban Kamwe kuelekea kilele cha mafanikio ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Pongezi hizi haziendi kwa Engineer Hersi Said, haziendi kwa tajiri GSM, haziendi kwa juhudi za mashabiki pamoja na juhudi na jitihada za wachezaji waliojitoa kwa dakika 90 zote walizopambana na timu zote 15 za ligi kuu. Zinakwenda kwa kijana shupavu aliyesimama imara bila kutetereshwa na chama chochote cha soka wala na shabiki yoyote wa timu pinzani wala kiongozi yoyote.
Ali Shaban Kamwe apewe maua yake kabla hajafa, isiwe tu tunasubiri mtu afe asifiwe. Hapa sasa hivi utaratibu umebadilika katika dunia yangu, na kusifia ukiwa hai, ukifa na kuongezea baraka na dua. Eti tuendelee kuifuatilia msimu huu wa 2024-25. Dar es Salaam Yanga Afrika, uongozi mzima pamoja na wachezaji na mashabiki wao, ubingwa huu 2024-25 basi wangeudedicate kwa Ali Shaban Kamwe kama shukrani na pongezi kwake kwa kazi kubwa aliyoifanya msimu huu. Nenda kapumzike nje ya msimu, shujaa. Shujaa Ali Shaban Kamwe alikuwa tayari kugombana na baba yake linapokuja swala la Dar es Salaam Yanga Afrika ili isimame. Mzee Shaban Kamwe anamwogopa kijana wake na alikuwa tayari kuzima simu pale ambapo Simba inapokea kichapo kizito kutoka kwa Dar es Salaam Yanga Afrika. Huyu ndo Ali Shaban Kamwe, shujaa wa Dar es Salaam Yanga Afrika, kijana mbunifu mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri kuliko mtu yoyote yule ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Amewapa somo wanahabari wote pamoja na wasemaji wote wa vilabu kuelekea msimu unaokuja 2025-26, waende wakajipange na kujua namna ya kudili pamoja na kupambana na Ali Shaban Kamwe. Usichoke kunifuatilia katika chaneli hii kwa habari nyingi zaidi za kusisimua na za kuvutia.